Mi niendelee kuwashukuru sana wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni kwa mashirikiano yao makubwa ambayo wanatupatia sisi wilaya siku hadi siku kuona wilaya yetu ya Micheweni inasonga mbele kwa maendeleo. Lakini niwaambie tu jamii wazidi kutoa mashirikiano kwa sababu tunaona kwamba tunaelekea katika sikukuu ya Eid al-Haji. Eid al-Haji walio wengi wanakuwa wanachinja, lakini kuna hawa ambao wao kwa makusudi wanakuwa wanajishughulisha na hizi shughuli za wizi. Ni waase sana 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 wale ambao wana tabia hizi za wizi za kuiba mifugo ya watu, waachane na hizi tabia, kwa sababu wilaya haitomvumilia mtu yoyote, na watambue kwamba wilaya iko macho kupitia kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Micheweni. Kwa kweli tuko macho kuhakikisha wale wote ambao wanafanya vitendo hivi viovu vya kufanya wizi wa mifugo, ikiwa ni ng'ombe, ikiwa ni mbuzi, ikiwa ni kuku, waachane navyo mara moja, kwa sababu hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya yule ambaye atagundulika amefanya wizi ule. Usiku wa jana wa tarehe 27 kulifanywa pia jaribio la wizi wa ng'ombe dume. Mtu yule anachunga, anafuga ng'ombe wake, lakini kwa bahati mbaya sana, wewe ambaye unataka utajiri wa haraka, ukamchukua ng'ombe yule, ukamuondoa katika sehemu ambayo amehifadhiwa na kufanya jaribio la wizi. Niwaombe sana wananchi wenzangu, tuachane na hizi tabia za wizi, na niwaambie tuko macho muda wowote, wakati wowote, na yule ambaye tutamshikilia anaiba ng'ombe basi ama anaiba mbuzi, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake na hatutomfumbia mtu macho. Lakini pia mimi ni shauri tu, ni vizuri wananchi wenzangu tukajiunda vikundi. Kama tunaona mtu kuna ugumu wa maisha, ni vizuri tukajiunda vikundi ambavyo tunaweza kupatiwa mkopo ambao hauna riba, kuliko kujishughulisha na shughuli ambazo kiukweli zinarejesha nyuma taifa letu na pia inarejesha nyuma mwananchi yule, kwa sababu kila mwananchi anakuwa ana malengo yake ambayo kajipangia kwa muda ule. Unapokwenda ukamuibia, unapokwenda ukamfanyia mambo ambayo hayana maana, kwa kweli unamrejesha nyuma. Mimi kwa kweli vitendo hivi vya wizi na laani vikali sana ambavyo vinajitokeza mara kwa mara katika wilaya yangu hii ya Micheweni.